Kwa jina naitwa Asheri Yohana, nimetokea Dar es Salaam ila ni mzaliwa wa Kigoma.
Ndio. Asili yako ni mzaliwa Kigoma. Sawa kabisa.
Ya, ndio.
Karibu.
Mimi nimekuja hapa,
Ndio.
cha kwanza nilikuwa na tatizo la kujichua toka nimeanza kubalehe mpaka sasa hivi, yani ina kama miaka 10 sasa.
Ndio. Ulikuwa na tatizo la nini?
Nilikuwa yani na tabia ya kujichua toka nilipoanza kubalehe.
Sehemu za siri. Tangu ulipoanza kubalehe
Yani toka enzi hizo za utotoni.
Ndio. Mpaka sasa ulikuwa unajichua.
Mpaka sasa. Yani nikienda tu kuoga najikuta yani kuna kitu kama kinaniingia, najikuta yani nashindwa hadi kujizuia.
Unafanya hivyo.
Sasa hiyo hali nikawa naikataa, lakini inashindikana. Nikisema yani sifanyi tena kuanzia leo. Na nikiongea hivyo yani haiwezekani. Nikienda tu kuoga yani kuna kitu kama inaniingia sijui nini, yani sema.
Ukajikuta unazidiwa unafanya hivyo.
Sasa nimeenda nao hiyo hali.
Unaona utumwa ulivyo mbaya huu. Unaona zile roho zinavyo control watu.
You see how the spirit can possess people? Because this Mr. Yohana have been suffering of masturbation for 10 years. Since he grew up, he have been doing masturbation till now. Every time he tried to stop it, but he couldn't control himself.
Sasa imekuwaje ukaja hapa kwenye semina lini au?
Kwanza kabla yote mi nimehangaika sana kwenye makanisa sio chini kama ya kumi hivi.
Ndio.
Mi we nilikuona kwenye nanili kwenye Facebook wakati napekua pekua, mi napenda sana kufuatilia maombezi nini ushuhuda hivyo.
Sawa.
Sasa nilipokuona sasa ikakuta nimeshajiunganisha na madhabahu fulani hivi. Kwa maana baada ya kuhangaika huko Dar es Salaam nikawa nimepata tena mtumishi huko Arusha.
Ndio. Ndio.
Ndio nikawa nimeshajiungamanisha na hiyo madhabahu. Kwa hiyo nikakuona kweli roho yangu ikatamani kuja hapa. Lakini nikasema ngoja nitulie kwanza kwa sababu nimesha badili makanisa mengi sana. Kwa hiyo kanisa nishakuja, hii awamu ilikuwa ni awamu ya 4, lakini awamu ya 3. Lakini ndani ya hizo zote mtumishi ni yeye kuonana naye ni kazi, nimeonana naye mara moja tu.
Ndio.
Mwezi wa kwanza nilikuja, nikarudia tena nikaja mwezi wa 6 ndo nikakutana naye. Nimerudia tena nikaja mwezi wa 9 nikakuta hayupo. Sasa nikakosa amani kabisa, yani nimetoka kanisani naona sielewi, yani kama vile mtu sijui ambaye ametoka wapi. Yaani amani sina, lakini wakati natoka huko natoka kanisani nikawa nawaza sasa itakuwaje? Nirudi zangu Dar es Salaam au itakuwaje? Lakini baadaye roho nikashtukia tu nimekumbuka kuna mtumishi nilimuona Sumbe. Kwa nini nisiende kwake? Hapo hapo nikajisikia nataka muda huo huo nifike kanisani, nilikuwa kule Ngaramtoni. Roho yangu ikawa inaniambia nenda tu, yani angalau hata upaone. Ilikuwa siku kama Jumanne hivi.
Ndio ukaenda.
Ndio nikawaza sasa ni wapi? Sijui kanisa lilipo. Nikamwona jamaa fulani nikamuuliza. Jamaa akaniambia hakujui. Nikasema wanaume nao wanazingua sana, hebu ngoja ni wamama.
He's all the way from Dar es Salaam. He came here to see a different man of God. But when he went there, he didn't find him. And when he went to the church after the service, he was feeling like kind of empty. So he said, I remember that once I saw someone called Bishop Elibariki Sumbe. Let me just try to go there.
Sasa ukafanyaje? Maana wanaume naye wanazingua. Sasa unafanyaje?
Nikaona si hapa ngoja, wamama wengi sana ndo wanapenda nani
Kusaidia.
wamama wengi sana ndo asilimia kubwa wanafuatiaga sana watumishi wa Mungu. Nikasema na kweli nilivyowaza hivyo, nilimuuliza tu mama huyo mmoja.
Ndio.
Mama niliyemuuliza kumbe na yeye ashai kusali kwenye hilo kanisa. Kwa akanielekeza moja kwa moja, we nenda mpaka Ngaramtoni.
Amen. Glory to God. As he was coming,
Wamama oye.
clap for women's, because as he was coming, he asked one man because he didn't know the location of our church. And that man told him, me, I don't know about Elibariki Sumbe. He said, these men don't understand things. Let me ask women, because always women are the first line to follow God. So he asked just woman, and that woman lead him here.
Kwa hiyo akakuelekeza na ukafanya, ukaenda ukafanya.
Yaani akanielekeza akaniambia mimi mwenyewe nishawahi kwenda pale kweli, yani hujakosea, we nenda tu. Ukienda nenda kule mjini utafute ngala nani gari za kwenda Ngaramtoni, ukifika nani barabara kuna njia ya kwenda njia ya mnada, waambiwa kushusha hapo.
Ndio.
Nikasema poa.
Muda huo huo nikaenda nikatafuta gari. Nikapanda gari wakanishusha pale, nikaenda mpaka nikapandisha mpaka pale kanisani, nikamkuta yule nani yule mlinzi anamwagilia mwagilia pale hilo jioni hiyo.
Ndio.
Nikamuulizia ibada hapa zipoje, akaniambia ibada ni Jumapili na Jumatano. Nikasema haina shida.
Kwa hiyo ukarudi ukajipanga Jumatano kaja au Jumapili.
Nikajipanga nikajiandaa Jumatano ndo nikaja ibadani.
Sawa.
Kweli nimehudhuria ibada ya Jumatano na Jumapili, nashangaa ile hali ya hiyo tabia. Kwanza nilikuwa naikataa.
Ndio.
Sasa nilipokuja kanisani nikaja nikaa hapa hapa wakati nimeleta sadaka nikasema hiyo tabia naomba ikome kuanzia leo.
Ikome kabisa.
Yaani toka hapo sijajisikia tena, yani imefutika yani hata
Piga kelele kwa Yesu.
Glory to God.
Hallelujah.
Clap for Jesus. As he attended while we were still in Ngaramtoni, Mvuka Jordan, the old one, he came on Wednesday and on Sunday. While he was giving his offering, he just told God, I want this behavior to stop right here. And that was the end of it until today.
Kwa hiyo mpaka sasa wewe uko salama.
Yaani sitamani kabisa, yani kwanza mpaka najiuliza. Sasa kwanza nikashangaa sana, nikasema hii imekuwaje? Mbona nimezunguka sana lakini ndio hivyo.
Yesu amekuponya.
Hallelujah.
Jesus have healed him.
Nani amekuponya rafiki?
Yesu.
Yesu.
Lakini kuna kingine pia.
Ndio.
Mimi maisha yangu, unajua maisha yangu ni magumu sana. Kulingana mimi kweli najituma, lakini najikuta nikipata hela hazikai. Hela nikipata hazikai. Nilifungua biashara 2019, biashara ile yani haikumaliza hata miezi, ndani ya miezi kama minne vile ikaisha, yani sijui hadi nikaingia kwenye madeni.
Ikasambaratika. Kwa hiyo unachotaka kusema ni nini?
Ikabidi baada ya kuisha hiyo biashara nilikuwa naifanyia Tabora, nikaja Dar es Salaam. Dar es Salaam sasa ndo nikapambana tena, nikasema hapa natafuta tena mtaji. Sasa yani nikitafuta hela napata hela zinaisha. Nikipata hela zinaisha, ikabidi kuna kiwanja nilikuwa nacho nikakiuza hicho kiwanja. Kuna madeni ambayo nilikuwa nao baadhi nikabidi nilipe. Lakini baadaye nika hivyo, yani nikitafuta hela nikipata zinaisha. Sasa kuna roho fulani hivi ya Freemason ikaniingia sasa. Hiyo roho ya Freemason iliponiingia nikawa nawaza, au nijiunge Freemason. Sasa maisha gani haya naishi? Hela nikipa.
Maana wanasambazaga na message yao, wanasema upate utajiri wa haraka. Wana balaa blue kweli.
Najiuliza sasa haya maisha gani sasa? Bora hata sasa, yani kana nasema yani bora hata mimi nisingekuwepo. Sasa zingine hadi nawaza kujiua, nasema sasa mateso gani haya nayopitia? Bora hata mtu tu ufe tu ijulikane moja. Umeona? Hiyo hali nikaenda nayo, nikitaka kujiunga roho inaniambia hamna, subiri kwanza. Hebu jaribu tena. Kwa nini ukate tamaa? Napambana, napambana, lakini bado hali ni ngumu. Sasa ikafikia stage kabisa roho ikalizia kabisa, nasema sasa mimi nataka nijiunge Freemason. Yaani nikalizia kabisa. Sasa shetani kazi yake ni kuua watu, najua kweli. Lakini pamoja na kuua watu, mimi si haijalishi potelea mbali itakavyokuwa, mimi namfuata huko huko. Sasa nikajiuliza namba napateje? Namba za nanili za maagent ini wa mawakala. Nikasema hapa ikabidi niingie mtandaoni. Nikatafuta namba nikawa nimeipata. Tukawa tumewasiliana na huyo jamaa. Tulivyowasiliana akaniambia kuna kiasi fulani hivi nitume, nikatuma. Akanitumia fomu kwenye WhatsApp nijaze. Ile fomu nikaisoma, nikamwambia bwana, akaniambia nenda utoe photocopy. Nikamwambia mimi siwezi, labda nijazie wewe mwenyewe huko. Akanitumia nikasoma, kuna karatasi nyingine nikasoma. Akasema basi haina shida, ikabidi anijazie yeye mwenyewe. Yaani amenijazia tu, zimeisha kama siku ngapi hivi nikaota ndoto mauaji yametokea, mauaji makubwa sana.
Because of the hard situation of financial that he went through, he was attempted to join Freemason because he saw the life was very hard. So he tried to search on the connection, how he could connect himself. He found one man who was instructing him on how to join himself in Freemason.
Sasa kwa ufupi ikawaje? Mwisho ikawaje?
Mwisho kabisa jamaa aliniambia, ndo namalizia sasa, kaniambia niende kule posta kule ambao ndo makao makuu yao. Ndo siku ya mwisho yani namalizia. Sasa kuna kiasi alikuwa ameniambia nitafute 70,000. Nikawa nimekipata nikaenda kule. Sasa kule akaniambia nitafute hilo jengo sasa mlango ulipo.
Nikatafuta nikakosa, nikamwambia nimekosa, akasema nunua yai tukuingize. Nikasema haina shida. Nikatafuta yai, aliniambia la kienyeji nikakosa, akaniambia chukua lolote hata la nanili ya kizungu. Nikachukua yai, nikampigia simu, akaniambia sasa mle huwezi kuingia na hela, inabidi hizo hela uzitume. Nashangaa roho ikakataa kutuma. Roho ilivyokataa kutuma, akanipigia simu akaniambia kwa hiyo unataka kuharibu masharti. Nikasema Bwana itakavyokuwa mimi naona roho yangu imekataa. Hapo hapo akakata simu akanitumia SMS. Akaniambia yani wewe umeamua kuharibu masharti, kitakachokukuta naomba tusilaumiane. Nikasema pote ya mbali bwana. Yaani nikashtukia tu nimechenjika ghafla. Nilipochenjika ikabidi mimi nikakausha, nikaona kama kitu cha kawaida. Sasa baada ya kuja kanisani hapa nimehudhuria ibada na shangaa nimeota ndoto kwamba mimi kuna jamaa yangu hivi tulienda naye kule, tumeenda tukamfuata kabisa shetani kule, tukamwambia sisi tunataka tujitoe na Freemason. Tulivyomwambia hivyo, yule ndugu yangu tulienda naye nageuka hivi namwangalia nakuta ameshachukuliwa. Alivyochukuliwa afu mimi akaniachia akasema we nenda. Sasa nimetoka pale kwenye ndoto hivyo najiuliza sasa mimi ameniacheje? Kwa nini mimi ameniacha? Umeona? Sasa naenda mpaka nyumbani naanza kuwasimulia wazazi wangu, nawaambia bana tumeenda hivi na hivi kule tulikuwa tumejiunga Freemason, lakini tulienda naye yeye kafariki kachukuliwa, lakini mimi nimeachiwa.
Kwa hiyo unaota hivyo sasa.
Ehe, sasa sijui kwa nini ameniachia.
Haya.
Alafu ndo nikakurupuka kwenye usingizi nikasema basi ni kazi ya Mungu amenisaidia.
Mungu amekutetea rafiki, maana tayari unapoweka nia tayari wao wamekusajili.
God helped this young man because when he was about to submit himself to Freemason, then he hesitated and he changed his mind. And that was the reason why God helped him. He didn't join that.
Dar es Salaam unakaa maeneo gani?
Nakaa Kibaha Kibaha kwa Matias.
Kibaha. Kibaha Matias.
Ndio.
Ndio. Wasiliana nao watumishi wa Dar es Salaam watakusaidia unaporudi ili usije ukatumbukia mahali kwingine wakakuharibu zaidi.
Haina shida.
Umeelewa?
Amina.
Baba, naomba mrehemu kijana huyu.
Father, I ask mercy above this man,
Maisha yake yasikamatwe na adui tena.
for his life to not be captured by devil again.
Na kwa ajili ya maisha mfungulie milango apate mtaji, mpe biashara atakayoifurahia katika maisha yake.
And open his financial path.
Katika jina la Yesu.
In Jesus Christ's name.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki sana. Amen. Pe Yesu makofi kwa ajili yake.
Clap for Jesus.